وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammeddyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سورة البقرة aya nambari 139 mpaka 141. Aya hizi ndizo ambazo zinahitimisha juzuu ya kwanza Alif Lam Mim, ili baada ya hapo tuingie kwenye aljuzu thani, juzuu ya pili, sayaqulu sufahau minan nas, juzuu ambayo vile vile mazungumzo yake pamoja na mahusiano kuwa yanaendelea, lakini ni kama vile anazungumzia kitu kingine tofauti kidogo, ijapokuwa kinawahusu Mayahudi. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah azza wa jalla anasema katika aya hii akimuongoza na akimpa maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hali ya kuepuka majadiliano na washirikina ambayo hayana tija na hayana faida. Qul, ay qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, kuambia washirikina, kuambia Mayahudi, atuhajjunana fillahi, hivi mnajadiliana nasi kuhusiana na kumpwekesha Allah, kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah, kuwa watiifu kwa Allah, kufanya maamrisho ya Allah, kuacha makatazo ya Allah. Mnajadiliana nasi katika haya? Sisi tumeshikamana na tauhid na nyinyi mmeshikamana na ushirikina. Hivi mnapata wapi ujasiri wa kujadiliana nasi katika tauhidi tulionayo ya kumpwekesha Allah na hali ya ushirikina mlionayo ya kumshirikisha Allah? Na mahojiano haya na majadiliano haya ni kwamba ahlul kitab na washirikina wanajaribu kuutetea msimamo wao na itikadi yao mpaka kuwaingiza baadhi ya waja wema mitume wa Allah azza wa jalla katika itikadi batili walizokuwa nazo, lakini upande wa pili wanawaashiria vidole vibaya Waislamu wakiongozwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba dini walioshikamana nayo si dini sahihi, haikuwa dini ya Ibrahim, haikuwa dini ya Yaqub, haikuwa dini ya wale mitume walio mtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo anaambiwa Mtume Muhammad, waambie hawa washirikina na Mayahudi pamoja na wengine ambao wanaopiga vita Uislamu, hivi mnajadiliana nasi katika sisi kumpwekesha Allah azza wa jalla, wa huwa rabbuna wa rabbukum, ili hali Allah azza wa jalla tunayemwabudu ndiye Mola wetu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi. Kwa hiyo hiki tunachokifanya sisi ndiyo sahihi, kwa kuwa tunayemwabudu ndiye anayestahiki kuabudiwa, na miongoni mwa sababu ambazo zinamfanya astahiki kuabudiwa Rabbuna Yeye ni Mola wetu mlezi, yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayesimamia mambo yetu, yeye ndiye anayetumiliki. Wa rabbukum, na ndiye Mola wenu pia. Kwa hiyo kama ambavyo sisi tunamwabudu yeye, na nyinyi mlitakiwa vile vile mwabudu Allah azza wa jalla. Wanachuoni wameelezea kauli moja mbili kwamba haya majadiliano yaliyotajwa kwenye aya hii, Waislamu wakiongozwa na Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanajadiliana na nani? Qila alyahudu wan nasara. Baadhi ya kauli zinasema waliotajwa na wahusika katika aya hii kwamba walikuwa wanajadiliana na Mtume ni Mayahudi na Manasara. Waqila, na pamesemwa anna alkhitaba limushriki alarab, waliohusika katika mazungumzo haya hao waliokuwa wanajadiliana na Mtume ni washirikina wa Kiarabu, kwa sababu walishawahi kusema laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanamuonea Mtume choyo, hawakutaka ile nafasi aipate Mtume, wakaingia naye kwenye malumbano. Na pamesemwa vile vile kauli ya tatu, anna alkhitab liljamii, wanaoingia katika mazungumzo haya ni wote, Mayahudi na Manasara pamoja na washirikina wa Kiarabu. Lakin alqaulu alawwal alyaq binadhmi alaya, hii kauli ya kwanza ndiyo ambayo imekaa vizuri zaidi jinsi tungo ya aya ilivyo, yani kuanzia mwanzo aya kadhaa zilizotangulia zilikuwa zinawazungumzia Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo hata aya hizi vile vile bado zinawazungumzia watu hao hao na jamii hiyo hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume akafundishwa na Allah na akaelezwa na Allah kwamba msimamo walionao wao Waislamu ndio msimamo wa sawa, na yule wanayemwabudu ndiye hasa anayetakiwa kuabudiwa na wote. Lakini aya ikataja moja katika sababu ambazo Allah lazima aabudiwe. Ni sababu gani? Ar-Rabb, yeye ni Mola wetu mlezi, kama nilivyoeleza, kwa maana ndiye aliyetuumba, ndiye anayesimamia mambo yetu, ndiye ambaye anatumiliki. Ikiwa haya yote tunafanyiwa na Allah Azza wa Jalla, basi la shaka anastahiki kuabudiwa nasi. Kama yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayetupa uhai, yeye ndiye anayetumiliki, kwa nini tumwabudu mwingine ambaye hatupi haya mambo hata kwa nafasi ndogo? Na ukirudi mwanzo mwanzo wa Suratul Baqara, Allah anawaelekeza watu wamwabudu Allah, kisha akataja katika hayo maelekezo moja katika sababu ambazo zinawalazimu watu wamwabudu Allah, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu. Taban hapa imetajwa ama limetajwa suala la kuumba ili iwe ni sababu kwamba huyu ambaye anataka mumwabudu ndiye ambaye amekuleteni katika hii dunia. Hata katika aya hii vile vile nafsu shay, jambo ni lile lile. Wa huwa rabbuna wa rabbukum almutasarrifu fina wa fikum, ambaye anatasarraf katika maisha yetu sisi na maisha yenu. Allah anatasarraf katika maisha yetu, anatupeleka vile ambavyo yeye ndivyo anavyotaka. Almustahiqu liikhlasi alilahiyati lahu wahdahu la sharika lah, na ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake pasi na kushirikishwa na yoyote. Walana a'maluna walakum a'malukum, lakini mwisho wa siku wala hapahitajiki haya malumbano. Walana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna matendo yetu ambayo tunayatenda, tuko mbali na hayo yenu na tutahesabiwa kwa yale ambayo tunayatenda. Walakum a'malukum, na nyinyi mna matendo yenu ambayo mnayatenda, na sisi hatuhusiki, na kila mmoja kati yetu atahukumiwa kwa kile ambacho anakifanya. Haki ni hii, Allah peke yake ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa, lakini kama mtaendelea kung'ang'ania, ng'ang'anieni kile ambacho mnakifanya, na sisi tunaendelea na kile ambacho tunakifanya, na kila mmoja yauma alqiyama atalipwa kwa mujibu wa kile ambacho amekifanya. Wa hadhihi alaya ka qawlihi ta'ala Wa in kadhabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ikiwa ewe Muhammad hawa watu unawapelekea ujumbe watakukadhibisha, watakuita muongo, baada ya kuwa tayari umewasimamishia hoja, waambie hivi: li amali wa lakum amalukum, mimi nina matendo yangu ninayofanya, nitalipwa na Allah kwa mujibu wa yale ambayo nayafanya, walakum a'malukum, na nyinyi pia mna yenu mnayoyafanya, na Allah atakulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun, nyinyi mko mbali na yale ninayoyafanya, hamshirikiani nami katika kufanya wala hamtoshirikiana nami katika malipo. Wa ana bari'un mimma ta'malun, vile vile mimi niko mbali na yale ambayo nyinyi mnayafanya. Kwa hiyo hapa Allah Azza wa Jalla anamfundisha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi maneno ya kuwajibu alyahudu wan nasara pale ambapo wataingia naye kwenye majadiliano kuhusiana na iman alionayo bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ukiangalia katika aya nyingi maelekezo ni haya haya, kwamba hawa watu wanapojadiliana na wewe ukawafikishia da'wa wakawa wagumu, basi waambie haya maneno, kama hamtaki fanyeni yenu na mimi nafanya yangu, na kila mmoja atalipwa kwa yake yaum alqiyama. Lakum dinukum waliyadin. Waqala ta'ala fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an, ikiwa watakujadili watajadiliana na wewe, basi sema mimi nimejisalimisha kwa Allah azza wa jalla, nafanya yale ambayo Allah azza wa jalla anayataka. Haya majadiliano aliyokuwa nayo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi pamoja na Mayahudi na Manasara au na wengine, si wa kwanza yeye katika mitume kutokewa na haya majadiliano ya aina hii, bali hata mitume waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walishawahi kukutana na vuta ni kuvute hizi kutoka kwa washirikina. Wao wanavuta na washirikina nao wanavuta, lakini kauli mbiu inabaki ile ile. Mnapovutana mwisho wa siku watangazie msimamo wako kwa mimi ninachofanya ni hiki na hiki ndiyo sahihi. Allah anatueleza kuhusiana na mtumewe Ibrahim ambaye pia katika minasaba hii anatajwa tajwa sana. Wahajjahu qaumuhu alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih. Alikuwa nani huyo? Namrud. Haja Ibrahima fi rabbih, alijadiliana na Ibrahim kuhusiana na Ibrahim kumpwekesha Mola wake. Yeye akaona hii dini ya Ibrahim si dini sahihi na Mola anayemwabudu si Mola sahihi. Kwa hiyo akaingia kwenye majadiliano tena kusimamishiana hoja. Akamuuliza Namrud, akamuuliza Ibrahim alayhi salatu wassalam, Mola wako huyu ana sifa gani? Akaambia yuhyi wa yumit. Namrud akasema ana uhyi wa umit. Basi akafanya vituko alivyofanya Ibrahim, mwisho akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, ikiwa ni mwamba kama unavyodai. Fabuhita alladhi kafar, akawa ndio mwisho wa pumzi zake. Nabiyullah Musa salawatullahi wa salamuhu alayhi alipokutana na nani? Na Firaun al-la'in. Firaun naye pia aliingia naye kwenye majadiliano. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu alquruni alula? Qala ilmuha 'inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Yani angalia, Firaun anasimamishiwa hoja za muda huu aingie kwenye tauhidi. Anasema kama hii dini yako imekuja sasa hivi, wale waliopita itakuwaje? Kaambia wale waliopita washapita, sasa hivi tuko mimi na wewe. Hii tauhidi, kubali tauhidi, usitafute hoja za wale ambao wamepita. Kwa hiyo hata mitume waliotangulia waliingia kwenye majadiliano kama haya. Halikuwa swala geni hili kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tukirudi kwa Ibrahim huyo huyo, aya ambayo tumeanza nayo, wahajjahu qaumuhu, walilumbana naye, walihujiana naye watu wake. Akawaambiaje? Qala tuhajjuni fillahi waqad hadan, hivi mnalumbana na mimi, mnahojiana na mimi, mnajadiliana na mimi kuhusiana na mimi kumpwekesha Allah, ile hali Allah amenipa hidaya, hivi ninavyofanya ndiyo sahihi. Taban haya yamekuja ukirudi katika suratul An'am.
Allah anatusimulia habari za mtumewe Ibrahim, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard waliyakuna min al-muqinin. Ibrahim yabhath an rabbih au yabhath an Allah. Katika zile aya ambazo zinaonyesha kama vile Ibrahim anamtafuta Mungu wa haki, Mungu wa sawa. Mara akaona nyota, nyota ilipopotea akasema siwezi nikaabudu Mola ambaye kuna kipindi huwa hayupo. Mara mwezi nao ukatoweka. Mara akaona jua na mwanga wake mkali akasema ehe, huyu ndo Mungu. Hadha rabbi hadha akbar, Mungu mkubwa huyu atakuwa. Lakini baadaye jua nalo pia linapoingia giza, jua linatoweka. Jua lilipotoweka akasema jamani, mimi niko mbali na yale ambayo mnamshirikisha nayo Allah azza wa jalla. Huna masala. Huku Ibrahim kumtafuta Mungu wake ilikuwa ni kweli hamjui Mungu anamtafuta, au kulikuwa kuna nini hapo? Sababu alipoona nyota qala hadha rabbi, akasema hizi nyota ndiyo Mungu wangu. Alipoona mwezi akasema huu mwezi ndio Mungu wangu. Alipoona jua akasema hili jua ndio Mungu wangu. Ina maana wakati huo Ibrahim alikuwa bado hajamjua Mungu wa kweli, alikuwa anamtafuta kupitia hivi viumbe. La. Taban Ibrahim amezaliwa katika jamii ya watu ambao wanaitwa Al-Kildaniyin, ambao walikuwa ni asabia au asaiba, wale ambao wanaabudu nyota. Na taban hizi zote ni sayari za juu, nyota hizi, kina nyota zenyewe na mwezi na pamoja na jua, kawakib. Kwa hiyo anachoeleza ahlul ilmi si kwamba Ibrahim alikuwa hamjui Allah, la, alikuwa anamjua Allah, lakini haya yamejiri ala sabili almujadala walmunadhara, sababu watu wake walikuwa wanaamini hivi viumbe na ndivyo ambavyo wanaviabudu. Kwa hiyo Ibrahim akapitia njia hiyo hiyo ambayo wao wanaamini ili kuwaonyesha udhaifu wa vile ambavyo wanaamini kuwa ndio miungu inayostahiki kuabudiwa. Kama ni nyota, jamani, kuna wakati nyota hazipo, haziwezi kupa msaada. Kama ni jua, kuna wakati linapotea. Kama ni mwezi, kuna wakati unapotea pia. Kwa hiyo Ibrahim kana muwahidan. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema katika aya nyingi, wama kana minal mushrikin, na hajawahi kuwa katika washirikina. Katika maisha yake haijawahi kutokea wala yauman kuwa katika washirikina. Kwa hiyo haya maneno hadha rabbi hadha rabbi, haya maneno dhahiru huwa shirki, alasikani? Haya maneno dhahiri yake ni maneno ya washirikina haya, walaysa fi dhalika shak. Sasa kama tutafikiana, na ni lazima tuafikiane katika hii nukta ya kwanza kwamba Ibrahim hakuwa na itikadi ya kishirikina, pamoja na kuwa alisema haya maneno hadha rabbi hadha rabbi, lakini min haythu almu'taqad lam yakun mushrika. Kwa upande wa itikadi hakuwa mshirikina wala yawman fi hayati, hata siku moja katika maisha yake. Lakini haya maneno kwenye kuyasema kayasema. Okay, kama kayasema haya maneno na dhahiri yake yanaonekana ni ya kishirikina, tunapata tahlili gani hapa? Tunangamuaje ili pakae sawa? Wanasema ahlul ilm kwa moja kati ya njia mbili, na huenda ziko nyingine nyingi zaidi ya hizi. Njia ya kwanza wanasema Ibrahim alisema hadha rabbi kwa tafsiri mbili. Hadha rabbi bihafi hamzati alistifham, ahadha rabbi, yani alipoona nyota alisema hadha rabbi, kwa maana ahadha rabbi, hizi nyota ndizo ambazo mnataka ziwe Mungu wangu. Yani vitu ambavyo vimeonekana alafu vikapotea. Ahadha rabbi, huyu ndiye ambaye mnataka awe Mungu wangu. Sababu wao walikuwa wanaabudu hivyo viumbe na walikuwa wanajadiliana na Ibrahim aache kumwabudu Mungu mmoja na yeye aingie kwenye hiyo ibada ambayo wao wanaabudu. Kwa hiyo akataka kuwafahamisha kiakili tu kwamba okay, inawezekana tukawa tuko sawa, tuanze na nyota zimeonekana zimetoweka. Akamwambia hadha rabbi, yani ahadha rabbi, hizi nyota ndizo ambazo mnataka ziwe Mungu wangu. Kwa hiyo kama utakadiria hamzatul istifham, ina maana haya maneno aliyasema min babi sual walaysa min babi al-ikhbar au al-ithbat. Hapo itakuwa hayana maana kwamba Ibrahim alitamka maneno Maneno ya ushirikina. Tawili nyingine wanasema inawezekana haya maneno yakabaki kama yalivyo, hadha rabbi, kwamba huyu ndio Mungu wangu. Kwa maana gani? Kweli haya ni maneno ya kishirikina, lakini Ibrahim alitamka haya maneno kwa maksudi ili iwe ni sehemu ya da'wa kwamba jamani, naungana na nyinyi kwenye hili, huyu kweli atakuwa Mungu wangu, lakini mbona huyu Mungu ana madhaifu. Kwa maana gani? Wanasema ahlul ilmi, unapokuwa na dharura kwa ajili ya kuiokoa nafsi moja tu, unaruhusiwa hata kutamka neno la kumshirikisha Allah. Wa qalbuka mutma'innun bil imani, ile hali moyo wako umetuaa kwa imani, umetulia kwa imani, imani imejaa. Ukiwa katika hali kama hiyo, unaweza kutamka neno ambalo dhahiri yake ni ushirikina, lakini madamu halitoki kwenye kina cha moyo wako halitoathiri katika imani yako. Kwa hiyo anasema kama inafaa hivi kwa ajili ya kuokoa nafsi moja, kwa nini isifae kwa ajili ya kuokoa umma mzima? Kwa Ibrahim alitamka haya maneno ambayo dhahiri yake ni ushirikina, lengo lake ni kujadiliana na hawa watu ili aweze kuwaokoa kwa kuwabainishia kwamba huyu Mungu ambaye nasema ni Mungu wangu ni Mungu dhaifu. Au tafsiri nyingine wanasema Allah ndiye ambaye alimwamrisha aseme hayo maneno an tariq alwahi. Kwa hiyo kama kayasema kwa amri ya Allah hayatokuwa na maana ya ushirikina. Lakini fil akhir, wakati huu akiyatamka Ibrahim haya maneno kama tulivyoeleza, hakuwa na imani ya ushirikina hata chembe ndogo, kwa sababu haijawahi kutokea katika maisha yake Ibrahim kumshirikisha Allah azza wa jalla. Ndio maana wakati wa mwisho jua lilipozama, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, aliwaambia watu wake, jamani, mimi niko mbali na haya ambayo mnamshirikisha nayo Allah azza wa jalla. Hivi viumbe hivi mnavyoshirikisha vyote ni dhaifu. Kwa hiyo hata Ibrahim naye aliingia katika mahojiano na watu wake kuhusiana na yeye kumpwekesha Allah azza wa jalla, kama alivyoingia kwenye mahojiano Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na si kila anaingia katika mahojiano anakuwa katika haki, wengi wanakuwa katika batil, ili mradi tu wanataka kuzitetea batili zao. Maana yake ni kwamba si kila aliye tayari kujadiliana na wewe katika imani umkubalie hiyo imani ambayo anataka kuitangaza kwako au anataka kuifikisha kwako. Uislamu ni dini ambayo ina misingi, ni dini madhubuti. Kwa hiyo yoyote atakayekuja akitaka kukuyumbisha, muelezee kwamba Allah ndiyo Mola wangu na ndiyo Mola wako na ndiye ambaye tunastahiki kumwabudu sisi sote. Akikataa, mwambie kila mtu nangamaye, lakum dinukum waliya din walana a'maluna walakum a'malukum, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, nyinyi mna yenu matendo mtalipwa kwa mujibu wa hayo matendo, na sisi tuna yetu matendo tutalipwa kwa mujibu wa matendo yetu, pamoja na kuwa malipo hayafanani, eh? Nyinyi mtakuwa ashabu shimal na sisi tutakuwa ashabu yamini insha Allah. Qala wa nahnu lahu mukhlisun, ay mukhlisuna lahu fil ibadati wat tawajjuhi, na sisi tunamtakasia Allah ibada, tunamwabudu yeye la tunampwekesha vile vile katika ibada. Wa fil ayati tawbikhun lilyahudi wan nasara, na katika aya hii kuna kuwakemea mayahudi na manasara. Maana yake kama sisi tunafanya ikhlas, kinyume cha ikhlas nini? Ashirk. Wa nahnu lahu mukhlisun maanahu wa antum bihi mushrikun. Hivi tunavyofanya sisi tunamtakasia Allah ibada. Kama sisi tunamtakasia Allah ibada, maana yake nyinyi mtakuwa washirikina, kwa sababu nyinyi hamko pamoja nasi kwenye safu moja. Wal ikhlas, na tunajua maana ya ikhlas ni kufanya ibada ukiwa unataka radhi za Allah, ukiwa unamkusudia Allah peke yake. Na taban ikhlas ni shartu min shuruti qabuli al-amal, ni sharti katika masharti ya kukubaliwa amali njema, na Allah azza wa jalla ametuhimiza ikhlas katika aya kadha wa kadha, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi vile vile alipotuhimiza ikhlas katika hadithi nyingi mno, na hadithi mashuhuri ya Umar ibn al-Khattab, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa.
Hakika sababu ya kila amali ni nia, na kila amali italipwa kwa mujibu wa nia yake. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo hufanywa kwa nia. Yani kila anayefanya jambo ana yake nia, alaysa kadhalika? Kila anayefanya jambo ana yake nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na Allah atamlipa kila mmoja kwa mujibu wa nia yake. Kwa hiyo aya hii ama hadithi hii ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam inahimiza ikhlas. Na wanasema wanachuoni, hii hadithi ya Umar ibn al-Khattab pamoja na hadithi ya Abi Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, wanasema hadithi hizi zimekusanya dini yote. Kwa nini? Kwa sababu hadithi ya Umar ni kipimo cha matendo ya moyo, matendo ya siri, na hadithi ya Aisha ni kipimo cha matendo yaliyodhihiri. Yani unapofanya ibada yoyote ni lazima moyo wako uwe safi, sawa sawa, lakini haitoshi, ibada yenyewe pia iwe safi, iendane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo usafi wa ndani uko kwenye hadithi ya Umar, usafi wa nje uko kwenye hadithi ya Aisha, na lazima hizi zote mbili zikutane ndiyo amali itakuwa sawa. Inawezekana dhahir amali ikawa sawa kwa mujibu wa hadithi ya Bi Aisha, lakini batin ikawa hakuna ikhlas, hii amali hamna kitu. Kama ambavyo inawezekana siri amali ikawa umeifanya kwa ajili ya Allah, lakini dhahiri ukaifanya kinyume na vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ukaangukia patupu. Aya hii inaeleza sifa kubwa katika sifa za waumini ni kuyafanya matendo yao kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa nahnu lahu mukhlisun. Al-ikhlas ni katika mambo makubwa yaliyowashinda watu wakubwa. Tunamuomba Allah atupambe na pambo la ikhlas, sababu kwenye ikhlas kuna siri kubwa, na kuna watu wengi watakuja kufedheheka yaum alqiyama. Allah asitujalie miongoni mwa hao ambao walikuwa wanaonekana wanajitahidi, wanapambana, wanafanya kheri, kumbe hawakuwa wanamkusudia Allah azza wa jalla. Na hao Allah atawafanya ndio wa kwanza kutumbukizwa katika moto wa jahannam, iyadhan billah, ambao wamefanya amali kubwa sana, kheri kubwa ambazo kila mmoja anapozisikia anasema fulani masha Allah fa'ilu khair, lakini kwa kuwa kipengele cha ikhlas kimetoweka, malipo yake yanakuwa ni ya kusikitisha. Ukiangalia hadithi ya Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu, pale Bwana Mtume alipotutahadharisha na dhambi ya ushirikina, shirki ndogo ambayo ni arriya, akasema yauma alqiyama wataambiwa wale waliofanya amali zao kwa riya, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jaza, rawahu Ahmad. Nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya hizi amali kwa ajili yao huko duniani, kama kuna malipo wanaweza kuwalipa wakawalipe, kwangu hamna kitu, sababu hamjafanya kwa ajili yangu. Hadithi ya wale watu watatu, mujahid fi sabilillah, almunfiq fi sabilillah, alqari'u likitabillah, ambao walikuwa wanaonekana watu mahiri. Kuna mtu hakuna mlango wa kheri isipokuwa ametumbukiza chake. Kuna mwingine kasoma mashaallah mihadhara, durus kadha wa kadha, anapata tabu mpaka sauti inakauka, alafu yaum alqiyama anaambiwa anta fi nar. Yani anakuwa kama vile mshumaa, anateketea, lakini wengine wanapata nuru. Na kuna mwingine kaingia katika jihadi, kakoswa koswa, kajeruhiwa, kaumizwa mpaka kauliwa, adhabu duniani na adhabu yaum alqiyama, na yeye pia ataambiwa ingia katika moto. Kwa nini hawa watu kweli wamefanya amali nzuri dhahiran, lakini kilichokosekana ni al-ikhlas. Kwa hiyo kama kuna kitu tunatakiwa tumlilie sana Allah azza wa jalla ni kumuomba Allah ikhlas, Kumuomba Allah ikhlas. Wallahi watu wanafanya khairi kubwa, watu wanafanya khairi kubwa, lakini hizi khairi zikikosa ikhlas, yani zinakuwa ni hatari kubwa. Yani yule ambaye hajafanya hiyo khairi anakuwa ni bora kuliko wewe ambaye umefanya. Kwa hiyo Allah tumuombe sana Allah turuzuku ikhlas katika kila ambacho tunakifanya, kidogo kikubwa, Cha siri au cha dhahiri. Ikhlas ina fadhila, ina malipo mazuri kwa Allah Azza wa Jalla. Miongoni mwa malipo yake ni sababun limaghfirati dhunub. Ikhlas ni sababu ya kusamehewa madhambi. Ikhlas ni sababu ya kusamehewa madhambi. Inawezekana ukafanya kitu kidogo, lakini umekifanya kwa ajili ya Allah, Allah akakufutia milima ya madhambi uliyokuwa nayo. Na mara nyingine unaweza ukahisi una ikhlas, kumbe ndio ria yenyewe hiyo. Hapo ulipofikia kwamba hapa sasa ikhlas safi, kumbe umefikia kwenye kilele kizuri cha ria. Ndio maana mwanachuoni mmoja, simkumbuki jina lake, kama ni Fudail ibn Iyad au man, anasema al-amalu li ajli an-nas riya wa tarku al-amal li ajli an-nas aidan riya wal haqqu bainahuma. Kufanya kitu kwa ajili ya watu ni riya, na kuacha kitu kwa ajili ya watu ni riya, na haki iko hapo katikati. Sasa utapatafuta hapo katikati wewe mwenyewe. Kufanya kwa ajili ya watu riya, na kuacha pia kwa ajili ya watu riya, na haki iko hapo katikati. Utikum mithali yani. Na huwa nikiyasema haya napenda kutumia mfano huu, sababu ni mfano ambao unaingia katika hisia haraka haraka. Tuna harambee labda hapa msikitini, mfano tunataka kufanya kitu fulani. Jamani, nani atajitolea milioni 1? Wewe hasa unaona kile kitu kinikugusa na uwezo wa kutoa hiyo hela unao na uko tayari, mashallah, imani imepanda, lakini zikakujia fikra, watu wote hapa hawajainua mikono, mimi nina uwezo, nataka kweli kutoa, lakini nikitoa watu si wataniona, yule naye anajifanya ana hela, anajifanya anapenda khairi, kimbelembele, wanataka watu wamjue, na mimi sitaki watu wanijue, mimi hii nafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wacha nisitoe ili watu wasije wakaona mimi na ria. Anasikia dhalika. Kwa hiyo ukazuia. Kule kuzuia pia ni ria, sababu umeacha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watu. Kama ambavyo upande wa pili inawezekana harambee hiyo inapita, mtu akasema wacha leo niwajulishe mimi ni nani, milioni 5 hapa andika 6, alafu watu wanakucheka, 6 Sheikh, 6 umeandika 6, umefanya kwa ajili ya watu pia unipoteza. Kwa hiyo kufanya kwa ajili ya watu ni riaa, kuacha kwa ajili ya watu ni riaa, walhaqu bainahuma. Kinachotakiwa sasa, nafsi yako ikiwa inakwambia usitoe bana, watu watakusema, toa. Sawa sawa, au toa ili watu wakusema, sema hapana, natoa lakini kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo katika fadhila za ikhlas ni kusamehewa madhambi. Inawezekana ukafanya amal ndogo kama tulivyoeleza, lakini inapokuwa na ikhlas Allah akakusamehe yako madhambi. Mnatambua kisa cha yule mwanamke wa Kiisraeli katika Banu Israil ambaye alimnywisha mbwa maji. Kisa kiko kwenye Sahih al-Bukhari na Muslim. Alimnywisha mbwa maji, Allah akamsamehe hayo madhambi yake. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema fata'ammal ma qama fi qalbiha min haqa'iq al-iman wal-ubudiyya fi hadhihi al-lahdha. Katika ule wakati ambao huyu mwanamke alitoa hii huduma, yani ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba huyu alikuwa na iman hasa. Kwa nini? Kwa sababu jambo la kwanza hakufanya ili apate ujira kutoka kwa yoyote. Pale palikuwa na mbwa tu, na mbwa hawezi akakushukuru wewe. Kwa hiyo akampa yule mbwa maji kwa nia nzuri kwamba nataraji nitalipwa. Na wakati ule hakuna yoyote aliyemuona isipokuwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo ukiangalia hali zilizomzunguka unahisi kwamba huyu alifanya kwa ajili ya Allah, Allah akamsamehe yake madhambi. Ihsani moja, yani khairi moja ambayo imefanywa kwa ajili ya Allah, Allah akamsamehe madhambi yake ya uzinifu huko nyuma, akamwandika katika watu wa khairi. Na kweli inawezekana wewe ukawa na kaamali chako kidogo dogo, lakini umekifanya kwa ajili ya Allah, ikawa ni sababu ya kuondolewa mzigo mkubwa wa majanga na madhambi mengine uliyokuwa nayo.
Lakini ikhlas. Lakini katika fadhila za ikhlas, annahu yasrifu alfitna anil qalb. Ikhlas inaondosha fitna katika moyo. Yani unapofanya mambo kwa ajili ya Allah, Allah anakuepusha na fitna nyingi. Muangalie Nabiiullah Yusuf alayhi salam, hajasalimika na fitna ya yule mwanamke isipokuwa kwa ikhlasi yake aliyokuwa nayo kwa Allah azza wa jalla. Kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Sasa yule mtu wa kujifanya fanya mcha Mungu akikutana na hali kama hizi, kusalimika yani ni asilimia ndogo, na anaweza akajipa moyo kama alivyojipa moyo ndugu zake Yusuf, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Hii fursa imejitokeza ya akhi, wal furas la tatakarrar, opportunity never come twice. Kwa hiyo acha hii nipige, baadaye nitatubia. Manake maasi ya siku hizi yanaitwa fursa, yanaitwa fursa. Na hili ukilifanya hili kama hili alilofanya Yusuf, alafu ukimuelezea rafiki yako atakuona fala wewe, hamna hapa duniani. Labda ametokea mwanamke ana hadhi yake, ana heshima yake, vijana anamsaka hapa mjini. Sasa ukaingia kwenye 18 yake, lakini ukasema inni akhafu Allah rabbal alamin. Njoo wasimulie wenzako, jamani, jana mlipata mtihani, lakini namshukuru Allah kaniokoa. Ilikuwaje? Sehemu fulani bana, moja mbili tatu. Mjinga wewe, kuja kutueleza mambo ya kipumbavu bana. Upewe nini sasa? Labda upewe maradhi ujiuguze. Mungu kakutunuku. Eti Mungu kakutunuku. Hatari. Nini kilimfanya Yusuf asalimike na haya madhambi? Kwa sababu alikuwa na ikhlas, na anayekuwa na ikhlas maana yake yeye anachokifanya hakifanyi ili watu wamseme, ili watu wamsifie, anafanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo unakuta mara nyingi dhahiri yake na siri yake zinafanana, na inawezekana siri yake ikawa nzuri zaidi kuliko dhahiri yake. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fa inna quwwata ikhlas Yusuf alayhi salam wa khashyatahu min Allah azza wa jalla kana aqwa min jamali imra'ati al-aziz. Nguvu ya ikhlas aliyokuwa nayo Yusuf ilikuwa ni kubwa kuliko nguvu ya uzuri aliyokuwa nao yule mwanamke. Kwa hiyo ikhlasi ikaghilibu uzuri wa yule mama, uzuri ukapotea katika macho ya Yusuf kwa uzuri wa ikhlasi uliokuwepo mbele ya macho yake. Lakini vile vile katika fadhila za ikhlas, sababu listighna'i alqalbi 'anil nas, ni sababu za mtu kuwa na qanaa na kutosheka. Mwenye ikhlas huwa anatosheka na anakinai na havikodolei macho vile ambavyo vipo kwenye mikono ya watu kama walivyoeleza ahlul ilm. Lakini mwisho, ijapokuwa sababu yani fadhila ni nyingi, sababu liqabuli dua wa tafriji alkurubat au alkurab. Ikhlas ni sababu ya dua kukubalika, kama ambavyo ni sababu ya kutatuliwa matatizo ambayo yanaweza yakakusibu. Kisa cha wale jamaa watatu ambao walifinikwa na jiwe walipoingia kwenye pango, Ulipofika wakati wa kuomba, kila mtu akaomba kwa kupitia amali ambayo anahisi aliifanya kwa ajili ya Allah, na kweli Allah akawafariji, akawatatulia matatizo waliokuwa nayo. Wa nahnu lahu mukhlisun, sisi tunamwabudu Allah pekee, lakini tunakuwa na ikhlas katika hiyo ibada, na hivi ndivyo ambavyo kila Muislamu anatakiwa awe. Unachokifanya katika khairi kifanye kwa ajili ya Allah, unachokiacha katika ya shari vile vile kiache kwa ajili ya Allah, unachokizungumza katika khairi hiyo ni kwa ajili ya Allah, na unachoacha vile vile kukizungumza katika shari uache kwa ajili ya Allah, sio kwa sababu hujapata nafasi. Maana kuna watu midomo ya wawasha kwa matusi hawajapata tu wa kumtukana. Sasa siku ukikosea ukaingia kwenye timing yake, anakumalizia matusi ya taifa. La, kama unaacha acha kwa ajili ya Allah, na kama unafanya ya khairi vile vile fanya kwa ajili ya Allah. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara Na nyinyi mnasema kwamba Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Asbat hao wote wameshatangulia, kanu hudan au nasara, kwamba hao walikuwa Mayahudi au Manasara. Hapana, haya maneno si ya kweli. Hawa watu wengine hamkuwaona. Sasa huu ujasiri wa kusema hawa walikuwa Mayahudi kwa nyinyi Mayahudi, au walikuwa Manasara kwa nyinyi Manasara, haya madai mmeegemea nini? Qul, sema sasa Mtume Muhammad kwa haya ambayo wanayasema, a antum a'lamu amillah, hivi nyinyi ndo mnajua zaidi ama Allah ndiye anayejua zaidi? Taban ni swali ambalo halihitaji jibu kwa sababu jibu lake liko wazi. Ka kaulihi ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hakuna jibu hapo, sababu jibu kila mtu analijua, hawafanani taban, wanaojua na wasiojua, wanaojua wako juu zaidi, wasiojua wako chini. Kwa hiyo hata hapa qul a antum a'lamu amillah, sema yeye Muhammad kuwauliza hawa watu wanaoropokwa kwamba kina Ibrahimu, kina nani, kina nani, Ismail, Ishaq walikuwa Mayahudi bana au walikuwa Manasara? Allah alishasema kwamba hawa watu hawakuwa Mayahudi wala hawakuwa Manasara, kama alivyosema kwa mtumewe Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Hivi ndivyo ambavyo Allah kamuelezea Ibrahim, lakini nyinyi bado mnaendelea kung'ang'ania kwamba Ibrahimu alikuwa Myahudi, Ibrahimu alikuwa Mnasara. Sasa nyinyi mnajua zaidi ama Allah ndiye ambaye anajua zaidi? La shaka kwamba Allah Azza wa Jalla ndiye ambaye anajua zaidi. Hii maana yake kati ya hizi pande mbili, Allah na hawa Mayahudi na Manasara, kutakuwa na muongo na mkweli. Sababu Allah anasema hivi na Mayahudi na Manasara wanasema kinyume. Ni kauli mbili zilizoachana. Kwa hiyo hapa kuna mmoja anadanganya, kuna mwingine anasema kweli. Kwa hiyo lazima apatikane muongo, lazima apatikane mkweli. Kwa hiyo qat'an Allah ndiyo mkweli. Ikiwa ni hivyo, qat'an al-Yahudi wa Nasara katika haya madai ni waongo. Kwa hiyo ni kama vile Allah anawaambia nyinyi ni waongo. Qul la antum a'lamu amillah, hivi nyinyi mnajua zaidi ama Allah ndiye ambaye anajua zaidi? La shaka Allah ndiye ambaye anajua na Allah ndiye mkweli, na Mayahudi na Manasara ni waongo katika hili. Ndio maana Allah anasema waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ai maana yake la ahada adlam mimman akhfa wa katama mashtamalat alayhi ayatu at-taurati wal injil min al-bisharati bi rasulillah. Ikiwa ni hivyo basi hakutokuwa na yoyote ambaye atakuwa amefanya dhulma kubwa kushinda yule ambaye amezificha hoja zinazotoka kwa Allah Azza wa Jalla juu ya utume ama ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waman adlamu, na hakuna aliyefanya dhulma kubwa zaidi mimman katama shahadatan, kushinda yule ambaye ameficha ushahidi indahu, uliopo kwake, min Allah, unaotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hapa wanakusudiwa hao Mayahudi na hao Manasara, sababu walikuwa wanajadiliana na mtume kama vile kumbainishia dini yake sio ya sawa, na yeye mwenyewe pia hayuko sawa, ili hali ndani ya Taurat habari za mtume zimetajwa, ndani ya Injil habari za mtume zimetajwa. Sasa nyinyi pamoja na huu ugumu ugumu wenu, lakini mnakosa jingine kubwa mmelifanya. Mnatambua kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa haki. Mnatambuaje? Kwa ushahidi uliomo ndani ya vitabu vyenu, lakini ushahidi huu mmeupoteza, ushahidi huu mmeufumbia macho. Kwa hiyo hakuna dhalimu mkubwa kushinda yule ambaye atauficha ushahidi alionao uliotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Taban, kuficha ushahidi kuna ngazi, lakini ngazi kubwa zaidi ni kuficha ule ushahidi uliotoka kwa Allah, na maana yake ni kwamba ni kuyaficha yale yaliyomo ndani ya kitabu ambayo unayatambua na ulitakiwa uwajulishe na wengine, lakini ukawa huwajulishi, bali unachowafikishia ni kinyume na kile ambacho kipo kwenye maandiko. Hii ni dhulma kubwa zaidi katika dhulma zinazohusiana na ushahidi. Inawezekana ukaficha ushahidi wa haki unapokuwa mahakamani kumtolea ushahidi mtu wako, baada ya kuwa uzungumze haki, ukaamua umili upande wake, umtetee hata kwa maneno ambayo si ya kweli. Hii pia ni dhulma katika ushahidi. Na Allah Azza wa Jalla anatuamrisha tuwe wa kweli hata kama tunawatolea ushahidi ni watu wetu wa karibu. Wa idha qultum Fa'dilu walau kana dha qurba. Mnaposema jamani, mnapotoa ushahidi kuweni waadilifu, msimili upande mmoja, hata kama mnaowatolea ushahidi ni watu wenu wa karibu. Eh bana, rafiki yako huyo kafanya moja mbili tatu, ulikuwepo wewe, ulimuona? Kweli nilimuona, msameheni. Lakini mimi wala sikuwepo kwanza ile sehemu. Alafu bwana, mbona tabia zake nzuri, huyu hawezi kufanya hivi. Basi kwa sababu wewe unaaminika, kesi inaisha hivyo. Baadaye unamfuata Chende, bana, si unaona nilivyokutetea, toe basi. Kwa hiyo unakuwa umeuza ule ushahidi wa uongo. Hii ni dhambi nyingine kubwa zaidi. Lakini kuficha ushahidi kwa ngazi ya juu zaidi ambayo dhambi yake ni kubwa pia ni kuficha ushahidi unaotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Na sehemu katika kuficha ushahidi ni kuificha elimu uliopewa na Allah Azza wa Jalla. Ndio maana katika madhambi makubwa ambayo watu watakwenda kuadhibiwa kwayo ni kuificha elimu aliyopewa na Allah Azza wa Jalla. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Abu Huraira anasema kama si aya hii nisingeli kuelezeeni hata hadithi moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nikifikiria hii aya naona nitakuja kuadhibiwa. Ndio maana masahaba hawakuwa wachoyo wa elimu. Anachokijua kama kinahitajika anakitoa pasi na masharti magumu, pasi na masharti magumu. Hata ukimwangalia Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuwa jela, Allah alimpa ile elimu ya kujua tafsiri ya ndoto. Yani Yusuf hakuwa na mbwembwe. Kuna kipindi ilitokea ndiyo mfalme huku kaota na tafsiri inahitajika. Watu wote waliopo uraiani wameshindwa kutafsiri. Kwa hiyo kabaki nani? Kabaki Yusuf peke yake. Na yeye wakati huo ni mfungwa. Lakini angalia alivyofuatwa yani. Wala hakuringa, wala hakudeka. Kwa jamani mpaka niwatafsirie kieni fungu langu hapa au nitoeni hapa hapa nilipo, kwa sababu hii elimu kapewa na Allah na Allah kampa ili ainufaishe jamii. Kwa hiyo panapokuwa na uwezekano wa kuinufaisha jamii, inufaishe. Kwa hiyo akafuatwa tena jela baada ya kupata taarifa kwamba wale wazee wa kutafsiri ndoto kule uraiani wamefeli. Yusuf ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simani yakuluhunna wa hakadha. Akaanza kutoa tafsiri. Qala tazra'una sab'a sinina daba. Alafu alimfuata mtu wa kawaida tu, hajamwambia nenda aje huyo mkuu wako hapo. Alikuwa simple. Na hivi ndivyo inavyotakiwa katika kufikisha kile ambacho umepewa na Allah. Kifikishe madamu watu wanahitajio, usikifikishe katika sehemu ambayo hakuna hitajio. Katika sababu za elimu kudharauliwa ni kuwapa wale ambao hawahitaji. Sawa sawa. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambazo elimu haitolewi ni kwa wale ambao hawana hitajio. Mwenye kuhitajia elimu ndiye ambaye anapewa elimu. Hivyo basi si jambo lenye kupendeza kama Allah amekuruzuku elimu ukawa na mbwembwe nyingi, watu wanapokuhitajia wende mbinguni kwanza, warudi ardhini, wende mashariki, wende magharibi. Kama kuna uwezekano unufaishe umma. Kuna watu walishakatiwa tamaa kwamba jamani fulani basi mwacheni tu, msumbufu yule, mpaka aje awakubalie. Sidhani. Wallahi ni khairi kwa yoyote ambaye ana kitu alafu akaona jamii inahitajia kitu hicho chochote, yani katika mambo mazuri uliyopewa na Allah. Kama una elimu alafu ukahisi jamii inahitajia elimu yako, Allah huenda amekubariki katika hiyo elimu. Wazi. Kama una mali alafu ukaona jamii inahitajia hiyo mali yako, basi mshukuru Allah, huenda amekubariki katika kile alichokupa. Kwa nini? Wewe inawezekana umeruzukiwa kamali kidogo nyumbani kwako hapa kauki, ofisini kwako hapa kauki. Shukuru Allah. Kama Allah amekupa toa, kama huna sema tu sina, tabu ya nini? Haijalishi atakubali ama hatokubali, mwambie sina, madamu ni mkweli. Kama unacho mpe qadra al-istitaa. Hujaambiwa utoe mpaka umalize akiba, la.
Sasa kama watu wanakufuata fata, wallahi mshukuru Allah. Kuna watu wana uwezo wao, watu wanawakimbia. Kwambia nenda ukafanya, yule hapana bana. Au hawapo hao? Wanakimbiwa na watu. Sasa wewe pita shekhi kidogo bana, vocha kama unayo mjalie, tawakkal ala Allah. Na kama una elimu pia nafsu shay. Watu wanahitaji elimu yako, wafaidishe katika yale ambayo wamepewa na Allah azza wa jalla, kwa sababu wapo ambao wana elimu na jamii hawana mpango nao, ni kama vile sio wasomi yani. Kwa nini? Kwa sababu huenda Allah kaondoa baraka katika elimu alizowapa. Kwa hiyo nyodo nyodo hizi tupunguze nyodo katika kila khairi ambayo tumepewa. Jamii ikihitajia sehemu katika khairi yako na kuna uwezekano wa kuwanufaisha, basi wanufaishe. Kitmanu ash-shahada, waman adlam mimman katama shahadatan indahu min Allah. Taban waliokusudiwa hapa ni Mayahudi na Manasara ambao habari za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi ziko ndani ya vitabu vyao, lakini waliendelea kuzificha. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Hili ni onyo vile vile kwa Mayahudi na Manasara. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah hayuko kwenye mughafala juu ya yale ambayo mnayafanya. Hizi batili zenu mnazozifanya Allah anazijua. Kwa hiyo mnapojiona mnaendelea bila ya kusibiwa na madhara, msifikiri hakuna ambaye anawasimamia. La, ilmuhu muhitun bi'amalikum wa sayajzikum alayhi. Elimu ya Allah, Allah anatambua kila ambacho mnakifanya na atakulipeni kwa mujibu wa haya ambayo mmeyafanya. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah hajaghafilika, hajajisahau juu ya haya ambayo mnayafanya, bali anayaona na atakulipeni itakapofika siku ya malipo, kama alivyosema Allah azza jalla katika al-hadith al-qudsi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, si vinginevyo kinachotokea ni matendo yenu yanadhibitiwa, kisha mtalipwa kwa mujibu wa hayo matendo siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayepata khairi amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, na yule ambaye hatopata khairi akapata shari asilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu hiyo shari kaichuma kwa mikono yake. Aya hii ikiwa ni onyo kwa Mayahudi na Manasara, ni onyo pia kwa Waislamu kwamba kwa kile unachokifanya usifikiri Allah ameghafilika, Allah anakuona. Kwa hiyo kama unataka kufanya kibaya, hebu kumbuka kwamba Allah anakuona. Kama unataka kusema kibaya vile vile kumbuka kwamba Allah anakuona na atakulipa kwa mujibu wa kile ambacho unakifanya. Tilka ummatun qad khalat, hawa waliozungumziwa ni jamii ambayo tayari imeshapita, kina Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, al-Asbat. Tilka ummatun qad khalat. Na hii aya inajirudia tena kwa sababu ilishatangulia katika sura hii hii katika aya nambari 134. Kwa hiyo imerudiwa tena 141. Na wanasema ahlul ilmi katika kurudiwa hii aya inawezekana ni ule msisitizo wa onyo kwamba msitegemee hawa waliopita kwa kuwa mnajinasibisha nao. Hapana, hawa waliopita wana yao na nyinyi mna yenu. Au inawezekana imekaririwa kama wanavyosema baadhi ya wanachuoni, ili Allah akate ile imani ya mtu kumtegemea mtu mwingine, kama mimi sifanyi kheri kwa sababu nina mtu wangu wa karibu anafanya kheri, mimi sifanyi kheri kwa sababu baba yangu amefanya kheri. La, kila mmoja apambane katika kuichumia mazuri nafsi yake. Tilka ummatun qad khalat, hawa waliopita ni umma ambao tayari umeshatangulia. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, umma huu una yake uliofanya na utalipwa kwa mujibu wa hayo waliofanya. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu mliofanya na mtalipwa kwa mujibu wa hayo ambayo mmeyafanya. Kwa hiyo kila mmoja na ngamae, kila mtu apambane na hali yake. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa siku ya kiyama juu ya yale ambayo Wameyafanya hao, bali mtaulizwa juu ya yale ambayo mmeyafanya nyinyi. Sasa usijishughulishe ukamaliza muda wako kwa kumjadili mtu mwingine ambaye hutoulizwa kuhusu yeye siku ya Kiyama, bali jishughulishe na nafsi yako, na yauma alqiyama utaulizwa juu ya nafsi yako, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba anayetaka kuangalia aibu za mwenzake basi aanze na aibu zake. Unatakiwa ushughulike zaidi na kuitakasa nafsi yako kuliko kuwasema wengine na kuangalia aibu za wengine. Kama nilivyotanguliza kwamba aya hii tulishatangulia kuisoma na kufasiri na kueleza baadhi ya yale ambayo wanachuoni waliyaeleza. Fil ayati fawaid, tumalizie kwa haraka haraka. Katika aya hizi kuna faida kadhaa. Miongoni mwa faida, wujubu albaraa min a'mali alkuffar, wajibu wa kujiweka mbali na matendo ya makafiri. Usijaribu hata siku moja kuwaiga na kufanana na makafiri katika yale ambayo wanayafanya, miongoni mwa yale ya kumkasirisha Allah azza wa jalla, bali unachotakiwa ni kuwa nao mbali katika amali zao na katika kauli zao mbaya. Miongoni mwa faida vile vile, wujubu al-ikhlas lillahi ta'ala, wajibu wa kuyatakasa matendo yetu na kuyafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa min alfawaid aidan ibtalu da'wa haula'i alyahudi wan nasara anna Ibrahima wa Ismaila kanu hudan au nasara, kubatilishwa madai ya Mayahudi na Manasara kuhusiana na hawa mitume wa Allah kwamba walikuwa Mayahudi au Manasara, hilo halipo na Allah amelibatilisha. Wa min alfawaid aidan idhamu khuturatu au khuturati katmi alilmi, ukubwa wa hatari ya kuficha elimu. Kuficha elimu ni swala hatari mno, hata kama ni elimu ndogo ulionayo, ukipata fursa ya kuifikisha ifikishe. Na wanachuoni wameandika vitabu vingi, na kilichowapelekea kuandika hivi vitabu ni kuiacha katika maandishi ya elimu waliokuwa nayo, ili iweze kusambaa kwa wale ambao watakuja baada yao. Na Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu aliyepokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosimulia haki ya Allah juu ya watu na haki za watu juu ya Allah. Hadithi ikaeleza kwamba haki ya Allah juu yetu ni kumwabudu pasi na kumshirikisha, na haki yetu kwa Allah ni Allah kuto kumwadhibu yule ambaye hato mshirikisha. Muadh ibn Jabal akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii elimu ni elimu nyeti sana, kwa nini nisiwaelezee watu kwamba ukiacha tu ushirikina wewe peponi? Bwana Mtume akamwambia hapana, usiwaambie watu watalemaa. La tubashirhum fayattakilu, usiwaambie watu watalemaa. Lakini hadithi tumekuja kuijua. Kwa nini wanasema? Kwa sababu Muadh ibn Jabal kabla ya kufariki na baada ya kufariki kwa Mtume alayhi salatu wassalam, hii elimu ilibidi aitoe kwa kuchelea madhambi ya kuficha elimu. Wa min alfawaid aidan wa biha nakhtimu, faida ya mwisho ambayo tunamalizia ni kamalu ilmi llahi wa muraqabatihi, ukubwa na ukamilifu ya elimu ya Allah azza wa jalla na usimamizi wake madhubuti kwa viumbe wake. Allah anakijua kila kitu ambacho tunakifanya na anakisimamia kila kitu, na Allah katuwekea mashahidi wengi mno, ijapokuwa yeye mwenyewe alikuwa anatosha, lakini bado tumewekewa mashahidi wengi. Utakosa pa kukimbilia yaum alqiyama. Sehemu uliyofanyia tukio itatoa habari, kama ulifanya khairi au shari, ile sehemu itatoa habari. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Imekuja katika hadithi maana ya tuhadithu akhbara ni ardhi kuzungumza kwamba mja fulani alifanya kitu fulani sehemu fulani siku fulani.
Kwa hiyo ardhi itatoa ushahidi. Kama haitoshi, viwiliwili hivi vitatoa ushahidi, viungo vyetu vitatoa ushahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huu mdomo kwa sababu una kawaida ya kusema uongo, pigwa pini. Hivi viungo ndio vitasema, ngozi itatamka. Na madhambi yetu ndiyo hayo, ima mkono, mguu, macho, ulimi, sijui kitu gani, ndivyo viungo tunavyotumia, navyo pia vitakuja kusema. Na havina khiana hivi, havitopokea rushwa. Ndio maana baada ya kitanzi kufunguliwa mdomoni, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, mtu ataanza kujilaumu, analaumu viungo vyake, wewe vipi motoni tunaenda pamoja, wewe si ungesema tu kwamba hajafanya, ulikuwa uangalie maslahi mapana zaidi, maana tunakwenda kuadhibiwa pamoja. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi hatukuwa na khiari, Allah ndiye ambaye ametuzungumzisha, ambaye amekizungumzisha kila kitu. Zaidi ya hapo, kiraman katibini ya'lamuna ma taf'alun, malaika nao wanaandika. Lakini fauka yote hayo, Allah naye anaona kile ambacho unakifanya. Kamalu ilmi llahi wa muraqabatihi. Hii inamfanya mtu azinduke na ajitathmini kwa kile ambacho anataka ukifanya mara kadhaa kabla hajakifanya. Je, kinamridhisha muumba wake ili aendelee nacho ama hakimridhishi ili asikifanye? Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Sema ewe Mtume Muhammad, mnajadiliana nasi kuhusiana na sisi kumpwekesha Allah, ili hali Allah ndiyo Mola wetu mlezi na ndiye Mola wenu mlezi mliyetakiwa kumwabudu kama tunavyomwabudu sisi. Walana a'maluna walakum a'malukum, lakini mwisho wa siku kama mtaendelea kuyatetea yale yenu ya batil, basi sisi tuna yetu tunayoyafanya kwa mujibu wa imani yetu ya kumpwekesha Allah, na nyinyi mna yenu mnayoyafanya kwa mujibu wa imani yenu batili. Wa nahnu lahu mukhlisun, lakini sisi tunamtakasia Allah matendo pale tunapofanya, tofauti na nyinyi mnamshirikisha Allah. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, au mnasema, bali mnasema kwamba Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na asbat wajukuu wa Yaqub walikuwa Mayahudi au walikuwa Manasara. Qul la antum a'lamu amillah. Sema wewe Mtume Muhammad katika kuwauliza kwenye haya madai yao, je, nyinyi mnajua zaidi ama Allah anajua zaidi? Nyinyi mnawajua zaidi hawa au Allah anawajua zaidi? La shaka Allah anawajua zaidi kuliko mnavyowajua nyinyi, kwa nyinyi mtakuwa ni waongo. Waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, na zaidi ya hapo nyinyi habari za hawa mitume pamoja na Mtume Muhammad mnazo katika vitabu vyenu, lakini mmeendelea kuzificha kwa wafuasi wenu. Sasa hii ni dhulma, na hakuna dhulma kubwa kushinda dhulma ya kuficha ushahidi mlionao uliotoka kwa Allah azza wa jalla. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Lakini kwa yote haya msifikiri ni ujanja tu ambao hauna mwisho, la, Allah hajaghafilika juu ya yale ambayo mnayafanya, anayaona, anayatunza, anayadhibiti na atakuja kuwalipa siku ya malipo. Tilka ummatun qad khalat, hawa watu ambao mnawasema sema ni umma ambao umeshapita. Hata mkisema walikuwa upande wenu, hii haitoshi kuonyesha kwamba nyinyi mko sawa. La, tilka ummatun qad khalat, huu ni umma ambao umeshapita na yake yamepita. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, hawa watu walikuwa na yao na nyinyi pia mnatakiwa kuwa na yenu, na kila mmoja atalipwa kwa yake. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa siku ya kiyama juu ya yale waliokuwa wanayafanya. Ikiwa ni hivyo basi mnatakiwa mpambane na hali zenu ili mkakutane na malipo mazuri siku ya kiyama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.